Ametuwezesha kuwa hapa leo, lakini pia niwapongeze viongozi wa Coastal Union na wadau mbalimbali wa Coastal Union pamoja na wazee wao kwa kuweza kulifikiria hili jambo. Kama mnavyofahamu, kwenye uongozi wangu mimi, katika jambo mojawapo ambalo la msisitizo katika vile vitu 11 ilikuwa ni miundombinu. Na pia mmeona katika miundombinu ya viwanja vinavyochezea ligi, lakini pia kwenye club licensing kunahitaji kila klabu iliyoko ligi kuu iwe na viwanja pamoja na program za vijana, iwe na viwanja vya mazoezi, lakini pia na viwanja vya kuchezea mashindano. Ukiangalia labda Coastal wangesema tayari sisi tuna uwanja wa Mkwakwani, utengeneze tu sehemu ambayo ya mazoezi na program za vijana, lakini naona malengo yao ni kwamba kuwa na uwanja wao pia ambao watachezea mashindano, na huu utaondoa changamoto mbalimbali ambazo wanakutana nazo wakati wa kucheza mashindano. Viwanja vingine ambavyo sio wamiliki hawawezi kuwa na kauli ya moja kwa moja. Kwa hiyo unakuta mara nyingi Coastal wamekwenda kucheza nje ya mkoa wa Tanga, na hili tumelisimamia hivyo kama ambavyo tuliahidi kwamba tunataka viwanja viwe bora zaidi. Kwa hiyo hili jambo wanalofanya ni jambo la msingi, lakini ukitilia maanani Coastal mmojawapo ya timu kongwe katika Tanzania, ukilinganisha kwenye level yake ni sawasawa na Simba, Yanga na African Sports. Kwa hiyo hili wanalofanya ni jambo ambalo litakuwa lifanywa miaka mingi iliyopita, lakini tuwashukuru uongozi wa sasa kwa kuamua kulifanya. Lakini pia nimeambiwa kwamba hili ndio eneo ambalo mheshimiwa mbunge wa jimbo la Tanga dada yetu Umi alilitoa kwa ajili ya Coastal Union. Kwa hiyo pia nimpongeze na nimshukuru kwa jambo ambalo amelifanya, naye atakuwa ni sehemu ya historia kwa ajili ya hili jambo ambalo litafanyika hapa. Sisi kama TFF tutakuwa bado tunaendelea kuwasaidia kama tunavyosaidia sehemu mbalimbali kwa ajili ya masuala ya viwanja na miundombinu, na wataalamu wetu watakuwa kwa karibu sana kuhakikisha kwamba wanakuwepo na ikiwezekana hili jambo likamilike. Na najua kabisa ikamilika, basi Coastal itakuwa na kila sababu ya kuweza kufanya vizuri kwenye ligi, kwa sababu changamoto nyingine ambazo zinasababisha labda asifanye vizuri ni kutokuwa na sehemu ya kwao ya kuweza kuweka katika utaratibu maalum mikakati yao, lakini pia na jinsi ya kujenga timu zao.
Wanatamani uwanja huu ukidhi vigezo vya FIFA pamoja na CAF, na kama taifa tunatamani kuhosti AFCON hapo mbeleni. Unadhani hii inachagiza na kuongeza chachu pengine ya kufikiriwa kama Tanzania kwenye michuano hiyo ya AFCON?
Kwanza niwaambie tu kwamba sisi kwa Tanzania tuna viwanja vingi sana. Karibu kila mkoa una viwanja na mikoa mingine ina viwanja zaidi ya viwili. Kwa hiyo ndio nguvu yetu kubwa kwa ajili ya kuhosti mashindano makubwa ya Afrika. Lakini pia ujue kuhosti kuna mambo mengi, sio kwamba ni swala la viwanja tu. Hivi viwanja vitaongeza thamani, lakini pia vitaongeza, nikisema kwamba vitaongeza uwigo wa kiuchumi, kwa sababu watakapokuwa na kiwanja hiki kuna timu zitakuja kutoka nje, nyingine zitaamua ziweke kambi. Sisi tu kule Kigamboni kuna timu ya Burundi, badala ya kwenda nje pre-season ilikuwa iko Kigamboni pale kwenye kituo chetu, nadhani mnafahamu. Kwa hiyo ina maana siku nyingine wataamua waje wafanye pre-season zao Tanga nini. Kwa hiyo hili swala la AFCON la 2027 ambalo tayari maamuzi yashapita kwamba viwanja gani vitafanyika. Kwa hiyo hiki sio sehemu hiyo, lakini ni sehemu ambayo itatupa nafasi huko baadaye tuweze hata kuandaa AFCON wenyewe bila kutegemea kushirikiana na nchi nyingine.
President, nafasi yenu sasa nyinyi kama shirikisho la soka, namna gani mnajipanga kwa ukaribu na Coastal Union bega kwa bega ili jambo lao lisije likakwamia njiani?
Haliwezi kukwama njiani kwa sababu wameshaamua, na mimi nawafahamu Coastal, wanapoamua wameamua, na si ajabu itakuwa ni klabu ya kwanza ya wanachama kuweza kuwa na kitu kama hiki. Sisi nimeshasema kwamba tutawasaidia, tutakuja kwenye utaalamu na mambo mengi ambayo yatakuwa yanaangukia kwa ushauri sisi ili iweze kukidhi vigezo vile vinavyotakiwa vya CAF na FIFA. Kwa hiyo tutashirikiana nao kwa sababu hii kiwanja kitachezwa mpira na mpira ndio tunaosimamia sisi kama TFF. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba miundombinu inayojengwa inakidhi viwango ambavyo vinatakiwa.
Kwa ufupi tu tueleze kidogo kuhusiana na Ngao ya Jamii, kesho inaanza kutimua vumbi. Nini wadau wategemee kwenye hiki ambacho kimeandaliwa kuanzia nusu fainali mpaka fainali?
Sisi tumejipanga na viongozi wenzangu, wasaidizi wangu. Kitu kikubwa tu tunaomba wakazi wa Tanga wajitokeze kwa wingi, waje kwenye mashindano yao. Tumeleta kwa mara ya kwanza hapa. Basi kulikuwa na mawazo tofauti, kwa nini amekuja Tanga na nini, lakini wawaonyeshe kwamba yalistahili kuja Tanga.
Shishai, swali lako.
Rais, kwa kutizama maendeleo yake, umuhimu wake, lakini pia unajenga taswira gani kuelekea lakini pia timu zingine ambazo
Ni wito wangu kwamba timu zote ambazo zinashiriki katika ligi zetu tatu zile kubwa, angalau wajitahidi wawe na masuala ya miundombinu yao. Na ukiangalia kwenye timu zinazoshiriki ligi kuu, timu ambazo zimebaki za wanachama ni timu tatu tu, na timu ambayo inaonekana ni mnyonge labda kwa kipato ni Coastal Union. Sasa kama Coast wanafanya, sijui kama nani ambaye atatakiwa asifanye. Kwa hiyo sisi tutasimamia taratibu zile zote ambazo tumezitaka kwa ajili ya club licensing. Na nashukuru kwamba Coastal Union wamefanya hivi, angalau wananirahisishia kazi. Siwezi kufikiria mara mbili mbili kwamba taratibu tuzifuate, kwa sababu tumekuwa tuna sita, tunakwenda kwa awamu awamu kuhusu masuala yote yanayotakiwa kwenye club licensing. Na suala la miundombinu ya viwanja vya mazoezi na kuchezea mechi ni suala la msingi sana. Kwa hiyo tunaenda kuhakikisha kwamba vilabu vyote vitafanya. Kama Coast ambaye anaonekana mnyonge kimapato ameweza kufanya, kwa nini wengine wasifanye?
kwa kiasi gani umeridhishwa?
Sasa hivi wako kwenye hatua za mwanzoni. Hatua za mwanzoni, na nasikia tayari wako kwenye michoro. Na michoro itakapotoka kila kitu kinaenda kwa michoro, ikimalizika itakwenda sasa kwenye utekelezaji. Utekelezaji utakuwa kwenda kutafuta fedha, kutafuta nini, lakini wameshachanga wenyewe, Coastal Union wamechanga, wamesafisha eneo hili na wanaendelea kuchangishana ili kuweza kufanya hayo ambayo wanayafanya. Lakini pia kwa sababu wenyewe hawakuzungumza, najua wana mipango mingi tu, watakuwa na hosteli kwa ajili ya vijana na hosteli kwa ajili ya timu. Nadhani yako mengi mazuri yanakuja kwa Coastal Union, na sisi tutawapa support moja kwa moja na kuhakikisha kwamba angalau wanatimiza malengo.